Kusahau.
Nayempigia simu leo ni mtoto wa kike ambaye tumemkuza papa hapa Radio 47 na TV 47.
Ndio. Correct.
Mtoto wa kike ambaye soft spoken, reserved, kienyeji moja safi sana.
Unasemaje?
Ah, kienyeji moja safi sana.
Huyu mtoto wa kike, she's a Kenyan journalist, news anchor, reporter and content creator.
Naam. Naam.
Hadi kufikia mwezi jana alikuwa mfanyikazi wa TV47.
Naam.
Kwa sasa amevuka upande wa pili kule, amekwenda pale NTV.
Twin Towers pale. Wamemwiba bosi wangu, lakini haina noma. Haina no?
Haina noma.
Nampigia simu bosi wangu katika kesi ya kusahau leo hii, anaitwa Ruga Eval.
Eval.
Hello?
Ruga Eval.
Yes.
Habari ya jioni.
Usinifanyie hiyo prank hii.
Sikufanyi prank.
Oh, niko fit nashukuru.
Unajua unaongea na nani? Nani?
Mia.
Eh bwana, niko hapa na Mbaruk Mwalimu.
Ah.
Ruga. Mambo.
Poa.
Ukiondoka huagi, ukirudi utakuwa mgeni wa nani?
Nyote nishawapigia simu, hakuna ambaye alipokea simu. Na mmesalimiwa na Frida, tuko naye hapa.
Mwambie nampenda sana mtoto wa kike zake yani.
Anakusikia.
Nampenda sana.
Nakupenda sana mpaka nakonda.
Nakupenda mpaka mwenyewe nakonda hapa nilipo mamae. Ukoaje?
Niko fiti.
Nakutafuta, ona hama, o nisharudi, o. Yani iliniuma.
No, no, no. Si nilikupigia alafu haupatikani.
Ruga. Najua saa hizi uko kwenye pilika pilika za kujitayarisha ama kutayarisha wenzako.
Nimesalia tu na dakika 3.
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Where we call someone anatuambia incident moja kwenye maisha yake ambayo hawezi kuyasahau daima dawamu.
Yako gani?
Tunaweza kusema hiyo ambayo nimesign contract na NTV. Bila shaka ni kitu kabisa.
Tupe tufe mami. Ilikuwaje? Ulipigiwa simu vipi? What happened?
Nilipigiwa simu na HR, lakini kipindi hiko nilikuwa napitia magumu fulani.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa excited na not so excited at the same time.
Why?
Kwa sababu kilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa tayari nimempoteza baba.
Yeah, I remember.
Kwa hivyo nilikuwa na furaha lakini pia nilikuwa na huzuni, you can imagine.
Yeah.
It was bittersweet yani.
Yes, it was bittersweet.
Unasema ungekuwa unatamani mzee angekuwa hai aone mafanikio zaidi yakifanyika kwenye maisha yako.
Kwa sababu mara nyingi my dad alikuwa na, sijui niseme ni an ability ya kuprophesy ambapo nitaenda next. Mahali pote ambapo nimefanya kazi, dada alikuwa anasema na wewe sasa nataka uende huko next. Na hii aliacha kama amesema pia.
Aliprophesy akasema kwamba utaenda Twin Tower pale.
Akataja jina kabisa.
Akataja jina kabisa, ni kama alikuwa amepanga kwamba utaanza huku uende huku alafu kisha uende kule.
Akizungumza anazungumza casually ama anakuambia kama yuko serious, utaenda TV47, utaenda NTV.
Casually tu. Kwa mfano, nilipokuwa Look Up TV, alipiga simu akaniambia mimi natafuta Look Up huku sioni.
Ndio.
I think now it's time you move to TV47. Hata miezi mitatu haikuisha ndio mimi nikapigiwa simu kuajiriwa kwa TV47.
Wow.
Wow.
Sasa hiki kipindi huu mwaka early this year, alikuwa na kila wakati ananiuliza hujatafuta na watu wa NTV?
Naam.
Mimi nataka uende huko sasa. Hivyo tu, yaani alikuwa anasema tu kimzaha mzaha hivi.
Wow.
Beautiful.
Yes.
Alikuwa anapata kama njozi vile. Wow.
Noma sana. So yani imetimia, hayupo kumsimulia.
Na wewe alikuwa akikwambia vile Ruga, unamwambia nini?
Imetimia.
Unaipokea vipi? Unasema nini?
Mzazi is your second God.
Yeah.
Yeah.
So nilikuwa na pia baba akisema hivyo basi huenda Mungu amemea labda. Kwa sababu pia my dad was a staunch Catholic.
Wow. Wow. Bwana, thank you so much Ruga. Tukuache utayarishe taarifa. Shukran sana kuweza kuongea nasi hapa Radio 47.
Asante, asante, ndio siku yangu ya kwanza hewani. Kwa hivyo
All the best.
nimeshukuru, nimeshukuru sana.
Karibu.
Go shine mama.
Haya, asante.
Wow. Wow. If you are good people, you are good people.
You know.
Na Sagodi ata forever shine your light, you know.
Na unajua kwamba kila siku ninakufunza kwamba ikiwa mshumaa wangu unawaka, wa Mbaruk unawaka na wako unawaka, usizime zetu kwamba utadhani yako itakuwa brighter. Sijui kama tunaelewana.
Vizuri sana.
Kipata mahali mtu wangu, na hii
Njoo tukulipe, si ya kusahau.